Isha Bible yako na ukae usikize watu. Na sasa hii ni nafasi ya kusikia Mungu akupatie kicheko katika maisha yako. Haleluya. Kitu ifanyike ikupe kicheko ya kucheka in the mighty name of Jesus. Mungu afanye kitu ambayo itakupatia kicheko katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama hujawahi furahia, nataka leo ufurahie katika jina la Yesu. Amen. Na mimi chapter number 21 number 6. Nitasoma vitabu viwili ama vitatu, maana aliyofundisha asubuhi amefundisha, sijui ya wapi, simuona. Sina topic ya kuweka hapa, I'm going to preach. Wewe mwenyewe tafutie topic. Tafutia mwenyewe kitu hata kama mwaka hii inaisha, nitamke mema katika maisha yako. Na hiyo ndio kazi Mungu ameniita, ya kwamba nitamke mazuri kwa mtoto wangu wa kiroho. Sio mabaya, nikutamkie mazuri, uwe na afya, uwe na kazi, na uwe na biashara, na uwe na ndoa mzuri. Hiyo ndio Mungu ameniita, niseme mazuri katika maisha yako. Katika kitabu cha Genesis namba 21 number 6 inasema namna gani?
Inasema, naye Sara akasema, Mungu amenipatia kicheko.
Yes. Ehe. Ehe.
Yeyote atakayesikia habari hizi atacheka pamoja nami.
Hallelujah.
Amen.
Endelea.
Kisha akaongeza, ni nani angeweza kumwambia Abrahamu kwamba mimi Sara nitanyonyesha watoto?
Yes. Ehe.
Tena nimemzalia mtoto wa kiume katika uzee wake.
Ehe.
Isaka akaendelea kukua.
Aha, wachia tu hapo.
Amen.
Kwa hivyo ni number 6 to 8. Hallelujah. Ni nani angeambia Ibrahimu ya kwamba mimi ninaweza kumnyonyeshea mtoto? Hallelujah. Kwa sababu mama huyu ni mzee. Amen. Ana matiti. Najua pia angejua. Ni nani angeambia Ibrahimu bwana yake, aseme mtu mwingine? Maana bwana yake ndiye anamjua. Bwana yake ndiye anajua Sara ambaye ni bibi yake. Bwana yake anajua vile Sara anakaa. Hata mtu mwingine akiambia habari ya Ibrahimu ya kwamba Sara anamwambia hapana. Sara anajua Ibrahimu, Ibrahimu anajua Sara. Haleluya. Sasa Biblia inasema kwamba alipopata mtoto, Sara alipopata mtoto akakuja na neno nasema ya kwamba atakayesikia habari hii kicheko acheke pamoja na mimi. Akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amenipatia kicheko. Nimekuja leo mchana wa leo mahali hapa, yeyote ambaye amengojea kutendewa na hajawahi tendewa, leo utendewe na watu wakiona wacheke pamoja na wewe. Hiyo ni Mungu akupe kicheko. Kicheko ya Mungu iko na nguvu kuliko kicheko ya wanadamu. Wanadamu anaweza kupatia kicheko leo na kesho akakupatia kilio. Anaweza kufurahisha leo na kesho akafanya ukalia. Lakini Mungu akiamua kupa kicheko, kicheko ya Mungu inadumu. Ya kwamba leo, siku ya leo, tarehe hii ya leo, upatiwe kicheko kutoka kwa Mungu. Aha, upatiwe kicheko kutoka kwa Mungu. Maana kicheko ni nini? Ni baraka ile utafanyiwa. Ile kitu ambayo utafanyiwa na Mungu itaondoa huzuni ndani ya moyo wako. Itaondoa mahangaiko ndani ya moyo wako. Kitu ambaye Mungu atakufanyia itakupatia furaha. Ibrahim alikuwa amezoea. Kuna watu wameshafika mahali wamezoea na ile maisha wanaishi nayo. Umefika mahali umezoea na hiyo hali uko nayo. Umefika mahali umezoea, umejua sasa hiyo hali ni kawaida. Lakini leo nimekuja kutangaza hiyo hali itabadilishwa. Haitakuwa ya kawaida kwa maisha yako. Hiyo hali ambayo umepitia, ambayo umeizoea, itabadilishwa, itakuwa mtu mwingine tena. Kubadilishwa katika jina la Yesu. Kuna kitu itafanyika Mungu akishaahidi ya kwamba anakufanyia, hata ichelewe namna gani itakuja kufanyika. It's not about the years. It's not about mahali ambapo umetoka. It's about ile kitu Mungu amesema.
Sema naahidi, haijalishi uko na miaka ngapi, haijalishi umesengenywa, haijalishi wamesema hufai, haijalishi wamesema ni maskini. Jehova akisema, when Jesus says say yes, nobody can say no. Yesu akisema ndio, ni nani akatazae? Akisema atatenda, ni nani anayekataza? Mimi nipate nafasi katika ufalme wa mbinguni katika maisha yako. Na leo nimekuja kutangaza ya kwamba yale ambayo wanadamu wamesema haiwezekani kwako, kwa Mungu inawezekana. Ni vile uamini. Amen. Mungu amenipatia kicheko. Yoyote atakayesikia habari hizi, naomba yeyote atakayesikia habari zako ya kwamba umeoleka acheke pamoja na wewe. Yoyote ambaye atasikia habari ya kwamba ulipata kazi acheke pamoja na wewe. Yoyote ambaye atasikia habari ya kwamba ulipona acheke pamoja na wewe. Yoyote ambaye atasikia habari ya kwamba uliokoka na umekaa kwa wokovu vizuri acheke pamoja na wewe. Yoyote atasikia habari ya kwamba watoto wako wamesoma wamefaulu acheke pamoja na wewe. Yoyote atasikia habari ya kwamba wazazi wako waliokoka acheke pamoja na wewe. Yoyote atasikia habari ya kwamba bwana yako mlevi aliokoka acheke pamoja na wewe. Somebody say amen. Mungu ambaye tunamwabudu sio kama mwanadamu. Mungu huyu hafanani kama yule mtu unamuona hapa. Huyu Mungu anakuanga anaahidi alafu anafanya kwa wakati wake. Sasa shida ni nini kufanya kwa wakati wake? Inaenda ikachenja, anaanza kutembea sasa tofauti vile alikuwa anatembea, anaanza kutembea sasa akiringa kwa compound. Ninaomba Mungu akifanyia kitu usifiche, usifiche, wacha kionekane. Wale walikuwa na kudharau waone umetendewa. Naomba ya kwamba hata kama mwaka inaisha, labda utaoleka kesho, labda mwezi wa 12 ndio siku yako ya kuoleka. Usiseme ya kwamba sasa mimi hapana, wacha nipange mwaka ujao. Labda hiyo kazi wewe umengojewa, labda kesho ndio utaenda kupata hiyo kazi. Nasema ya kwamba ukiwa na imani hakuna kitu ambaye haiwezekani kufanyika. Kuna watu wako na matusi, kuna watu wako na madharau. Shida ndio Mungu anatafuta. Kama huna shida usikuje kuombewa, lakini wale watu ambao wamefika mwisho, hawa ndio Mungu anatafuta awainue tena kiwango ingine. Akaongea, ni nani angeweza kumwambia Ibrahimu? Umesikia akiambia akisema vile wewe unasemanga, kuna ule mtu ako karibu na wewe mwenye anakujua vizuri. Amen. Ni nani angeambia Ibrahimu ya kwamba Sara angenyonyesha? Anasema mahali umefika mwisho, yeye anaanzanga kwa mwisho. Mahali umeona umefika kwa ukuta hakuna mlango, hapo ndio mlango inafunguliwanga. Napenda sana nifike mwisho nione Mungu akifungua mlango. Hiyo kuna hiyo. Mungu nimefika mwisho ka. Tuone sasa Mungu amefungua mlango. Kwamba mwaka unapoendelea kuisha, usiangalie mambo ya mwaka kuisha, angalia kile kitu Mungu atakufanyia. Mwaka unapoendelea kuisha, wacha mawazo ya mwaka kuisha, angalia yale makubwa ambayo Mungu anaenda kufanyia. Endelea kuwa na tumaini, endelea kuwa na imani ya kwamba hata kama mwaka inaisha, there is something God is going to do for me. Kuna kitu Mungu atanifanyia. Itakuwa baraka ambayo haitaisha haraka, itakuwa baraka ambayo ni kuendelea. Hata kama watajaribu kukuroga, watajaribu kuongea, kama ni ndoa haitavunjika, itakuwa ndoa ya kudumu. Kama ni kazi, itakuwa kazi ya kudumu. Kama ni biashara, ukipatwa na Mungu, inaendelea tu, inaendelea grow. Hapa Kanjo hatutaki watu, unasema okay, wacha niweke pale. Popote utaweka, because ni Mungu amekupatia, atatumanisha watu. Naomba leo mwaka huu tunapoendelea, Mungu afanye kitu kwa maisha yako. Sara kupata kicheko, na kuna mwingine alinyamazishwa na matusi alikuwa nayo, akitusi mwingine kila wakati. Huyu mama alikuwa anaona mwenzake anamwambia tasa, tasa wewe. Huyu mama alilia. Acha nikwambie, machozi yenye unalia itakusaidia hapa.
Bible inasema machozi utafutwa siku ya mwisho mbinguni. Wewe lia tu. Kama hutalia na uombi, ulie umalize, hali ni kawaida tu, haija change. Kweli nataka niombee mtu pale. Hapa hapa. Nataka niombee mtu. Labda ni wewe nitakuombea leo. Labda ni wewe ama ni wewe nitakuombea. Nataka kuombea mtu tu wawili, watatu, wanne. Nikuombee vizuri hapa. First Samuel chapter 1 number 12 18. Umefika Mary? God bless you. Kama umefika.
Inasema Hana aliendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu.
Enda pole pole. Hana aliendelea kumuomba Mungu kwa muda mrefu. Wewe unajua ili take time gani? Kwa sababu ni muda mrefu anaendelea. Anaenda kwa madhabahu leo unakuja tu kanisani. Unakuja unaomba na hakuna kitu umefanyiwa. Ukirudi kwa nyumba hakuna kitu. Ukienda kutafuta kazi Monday hakuna. Lakini Ann aliendelea kumuomba Mungu kwa muda mrefu. Sikiza, muda What happened?
mrefu. Na kuhani Eli akawa anaangalia midomo yake.
Sasa mpaka huyu mchungaji ambaye ni kuhani anazoea huyu mwanamke. Kwani anaombaga nini? Alikuwa mpaka na yani huyu mchungaji, huyu kuhani Eli hata muombe. Kazi yake amekaa pale kwa kiti anaangalia Hana vile anaomba. Unajua kuna maneno mdomo tu anacheza. Alimuuliza nini?
Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini midomo yake ilikuwa inacheza cheza.
Kuna maneno mengine ni ya kuomba kimoyomoyo. Mwambie mwenzako kimoyomoyo. Kimoyomoyo. Ndio naambianga watu hata kama utaoleka usianze kutangaza.
Haikusikika. Hivyo Eli akafikiri kuwa Hana amelewa.
Sasa ukisoma hapo nyuma vile ilianza utaona Penina huyu mwanamke mwingine, sijui nani alikuwa first. Penina ama na Mtaenda msome vizuri, usibahatishe. Ni Ana ama ni Penina? Ana. Ana ndio mdogo. Bibi mkubwa ndiye anafaa sasa hivi.
Hana wa kwanza.
Hata kama Penina amezaa watoto 10 ama 6 ama 7, lakini Ana amezaa zaidi ya 20. Yaani mmoja ambaye ako na nyota na amebarikiwa sana na anafungua kisasi cha huyu mama in the name of Jesus. Na ile matusi ambayo alikuwa ametukanwa na akanyamazishwa. Naomba ya kwamba yale matusi ambayo umetukanwa, Mungu afanye kitu, anyamazishe matusi ya maadui, amanyamazishe kila madharau ambayo umefanyiwa. Kundua, ni lazima nibadilishe mtindo wangu wa kuomba, ni lazima nibadilishe maombi yangu, ni lazima nibadilishe, nianze kutafakari ni nini itanipatia baraka. Akamwambia God, ukinipatia mtoto na si mtoto tu, sitaki msichana, nataka wa kiume. Huyu ukinipatia nitakupatia. Mungu akasema okay. Wakati aliendelea kurudi, aliendelea kurudi, akaendelea kurudi, akarudi, akarudi, akapata ufunuo wa kuwezesha hiyo baraka, akapata ufunuo wa kupata hiyo baraka. Ufunuo ambaye alipata ni nadhiri. Eli akasikia. Eli alikuwa hajawahi sikia huyu Ana akiongea kitu kama hiyo. Eli akasikia, umesema hiyo lakini ni yangu. Usitafute usipasta alikuwa umesema wapi, wachana na hiyo ni yangu. Eli huyu yani amemueleza Mungu, lakini Eli ndiye alisupport akasema na iwe vile umesema. Leo naomba ya kwamba Mungu akufanyie kitu katika maisha yako. Ufanyiwe kitu mzee hapo. Kijana ufanyiwe kitu. Ningependa kuona umebarikiwa tu. Ukikuja hapo ukiniambia pastor nimebarikiwa. Ningependa kusikia msichana anakuja hapa ananiambia pastor, huyu kijana panga tumeenda kwetu, tunapanga mipango ananioa. Na mimi nasema amen kwa hivyo. Yaani nataka kuona wamama wakikuja kusema pastor bwanangu aliokoka, amesema atakuja kanisani. Na nikimwona nasema amen. Pastor, vile uliniombea nilipata kazi. Amen.
Amen. Katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ameinuka kwa maisha yako wakawa wanakuchimba huko anaongea, anamaanisha katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amekuja na mambo mabaya anakufikiria vibaya, anamaanisha katika jina la Yesu. Anhamasishwa aone vile Mungu atakufanyia katika jina la Yesu Kristo. Wewe unajua ni watu wangapi hawapendi hii kanisa iko hapa? Ya kwamba kuna mambo imefanyika na kuna mambo unang'ang'ana nayo kwa maisha na kuna vitu unaona umekaa pamoja, mwaka ndio inaisha, kuna vitu zijafanyika kwa maisha yako, unaona ai, mbona Mungu amenisahau? Mungu hajakusahau. Mungu hawezi kusahau. Bible inasema Mungu amekuchora katika kiganja cha mkono wake. Imagine umechorwa hapa. The time umeokoka tu, mkono ya Mungu ni kubwa sana, si kama yangu. Ati unakwanga umechorwa hapo. Ati kila wakati Mungu anakuona. Ati ukiomba maombi yako pia wewe unaonekana unaomba. Sasa Mungu atakusahau namna gani? Anasema mama anaweza akasahau mtoto wake, lakini Mungu hawezi kusahau yule mtu ambaye anampenda.